Nenda kakae wewe. Lakini mbinguni tutaingia kwa neema, tutaingia kwa mapenzi ya Mungu, mapenzi yake yatimizwe. Tutaingia kwa kutubu dhambi, tutaingia kwa kumwamini Yesu basi, sio kumwamini mwanadamu. Madhehebu yatapita, dini zitapita, mitume watapita, wachungaji watapita, manabii watapita, atabaki Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Hajafa askofu yote msalabani kwa ajili yetu, amekufa. Nikitubu dhambi naenda mbinguni, hata kama siko kwenye dhehebu lolote lile, natubu dhambi na muamini Yesu. Madhehebu mengine hata ya Kiingereza hata kuita unashindwa, the unaishia the we hata kusoma hujasoma. Madhehebu ya Kiingereza mengine hata majina kushinda kuita hata kushinda. Lakini nimesali huko sijasali huko, nikimwamini Yesu nikitubu dhambi naenda mbinguni. Basi amini na kuamini, toba na kuamini Injili inatosha. Huko kudharuliana ni ubinadamu.
Kumekuwa na watu wanasema kwamba wachungaji wengi sasa hivi wanatokea wanaanzisha hizo movement kwa ajili ya kupiga pesa tu. Tunaona wachungaji makanisani huko wanahitaji sadaka na vitu vya namna hiyo. Ukikutana na comment ya hivyo, so far unaweza ukaichukuliaje ya kwamba wachungaji wengi mpo kwa ajili ya kupiga pesa?
Mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Yesu anataka watu waongezeke kuwa watendakazi wa Injili. Hao mimi nawapongeza. Huwezi kupata fedha kirahisi. Hata hivi wakati mwingine watu wanarekodi humo, watu wanasikia wanasema wenzao wanapata hela au mawazo ya kijinga huyu. Kuna hela kirahisi namna unaipata? Watu wengi mbona wangekuwa wachungaji? Watu wengi wangeanzisha media zao kama kuna hela ya kuokota namna ya bure. Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi. Hakuna hela ya rahisi, ni watu wale waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Hata nyie mkija kunioja hapa, kwa sababu wenzao wanapata mahela wakupe. Kama wametumia akili wanapata hela, si waache, si ndio vizuri? Kuna mtu asiyetaka hela? Hakuna kazi ngumu ndugu mtangazaji kama kuanzisha kanisa. Hakuna kazi ngumu namna hiyo. Wale kina Mwingira usione hivyo. Wale ni giant, sio mchezo. Kina Mwingira, kina mzee wa upako sio mchezo. Ni safari ndefu. Kina Mwamposa ukiuliza walikotokea utaogopa. Sasa hizi wanapata hela, waache wapate. Wametoka jasho. Apandaye kwa jasho kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Wamepanda kwa machozi. Kuna watu wameanzisha kanisa watu wanne na watoto wao na mke wake tu. Sasa hizi watu wameongezeka. Watu hawaendi kule bila kuona kitu. Wewe jaribu kuanzia kanisa kama halijafa. Sadaka utachangia wewe na mwanao na mke wako. Lazima uwe na kitu. Penye mzoga unakusanyika tai. Ukiona watu wanaenda kule wanapeleka fedha, kuna kitu. Kuna mzoga kule tai wanaenda. Mimi nilikuwa nafanya ibada na Wamasai watupu Vigwaza kule Chalinze. Nilikuwa naona watu wanatoka Chalinze wanapanda magari wanakuja kwa Mwamposa. Wanakuja sasa kuna kitu. Kwa hiyo mtu asiseme tu anapiga hela, na wewe piga, kwani wewe hutaki hela? Piga na wewe hela, wewe fanya vizuri zaidi. Utakuta hata tukiwasaidia vijana wa dawa za kulevya na watoto wa mitaani, nasema hao wa hizo NGO nyingine zinapata hela, ni roho ya kushindwa hiyo. NGO nyingine zinawatumia hawa kupata hela, kama zipo ni chache mno. Sasa wewe unajua kutenda vizuri, fanya wewe basi, unaifanya bure, wasaidie vizuri, Mungu akutunze, Mungu akubariki. Wewe huwasaidii, wanaosaidia unawalaumu. Wewe huanzishi kanisa, wanaoanzisha unawalaumu. Sasa unataka nini? Wewe huanzishi. Biblia imesema ukijua kutenda mema na huyatendi ni dhambi. Biblia inaandika kwenye Galatia, anaandika Paulo, ukijua kutenda mema, kumbe wewe unajua kutenda vizuri. Unataka kanisa ambalo hutaki fedha. Ufanye tu kanisa. Yesu mwenyewe alikuwa na mtunza hazina. Yesu si Mungu. Yesu alikuwa na mtunza hazina. Unamjua mtunza hazina wake Yuda Iskarioti. Ndio mmoja tu alikuwa na cheo. Injili na hela. Bila hela majengo mtajenga kwa maombi. Mtaomba mpaka mfe, hakuna jengo litakalotokea. Mtaomba kwa kufunga, mtafunga mpaka mpate midonda tumbo. Injili na mane. Ndio maana kwenye hela Mungu mwanajeshi. Kwenye hela Mungu sio mlokole. Kwenye Malaki, kwenye Hagai anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye hela mjeshi. Kwa hiyo Mungu soja kwenye hela.
Kwenye hela Mungu ni soja.
Kwenye hela sio legelege. Hivi hivi watu hawatoi hela. Ndio maana watu wanawauzia wakati mwingine vitu vya madhabahuni. Wengine hao wanaombea wanaondoka. Mimi hapa napokea watu na washauri wanaondoka bila hela. Wanaondoka tu. Yaani wewe tangu asubuhi unazungumza nao mpaka jioni. Senti 5 hawakupi. Sasa watu kama hao unawafanyaje? Wakati wewe unafikiria sasa uwauzie dona la upako. Kijiko kimoja 10,000. Maana hivi hivi hawatoi hela na wao wanakutumia tangu asubuhi mpaka jioni. Wanao watakula maombi. Utawaombea maombi washibe. Watu wanaweza kukwambia baba kazi gani? Waacheni wapate hela, wamepanda kwa machozi, waacheni. Na wewe kama unataka hela anzisha kama hela rahisi namna hiyo. Na wewe kama media kuanzisha rahisi online, anzisha ya kwako. Mimi hapa wananishawishi sana usiwatumie hao. Wakupe hela kwanza. Hela wanatoka wapi? Mimi nawapenda vijana wafanye kazi wasonge mbele. Mpaka nakufa duniani wapate hela kupitia hata kupitia kwangu. Lakini mimi pia wananitambulisha duniani. Kila mtu atapata kwa eneo lake.
Watu wengine hataki kupata kwa eneo lake, anataka kupata kwa eneo la mwenziwe. Tengeneza, hawa wana akili, tengeneza akili yako mwenyewe. Mimi nampa mtu kuniuzia kitu, tulikuwa pale Tunduma miaka nyuma. Nampa mtu kuniuzia kitu black market kule Chianga Tunduma. Kaniuzia kitu 50,000. Jamaa kwa akili yake amepata 200,000. Nasema ah, umechukua hela nyingi. Ah ah, wewe si ulitaka 50 tu. Mimi nimetumia akili nimepata 200,000. Unapiga kelele ya nini? Wewe unampa mtu kazi ya daladala, anafanya daladala, tumepatana 80,000. Analetea 80 yangu. Watu wanasema mwezi anapata 150,000. Mimi huko hainihusu. Mimi nitaka 80 yangu tu. Hayo ndio maisha ya hovyo ya kuharibikiwa. Wa vijana wanapiga hela, wewe kuanzia kanisa gumu kanisa, wewe wanaokuja wahitaji na wewe unataka sadaka. Ukichungulia kwenye kapu la sadaka mna jero na 200. Huku umekodi watu wa kupiga vyombo. Dalia mwenyewe. Mimi nimeandaa tamasha la mateja wapi hapa Dodoma juzi juzi. Jumapili ile iliyopita, tamasha ile iliyopita sio ya juzi, ya jana. Ile iliyopita Dodoma, tamasha la Launga nimeandaa. Mpaka namaliza tamasha na madeni. Nadaiwa ukumbi na kila, sio mchezo. Hawa wanaanzisha kanisa akina MC Pilipili songa mbele. Akina Masanja songa mbele. Mtu anayesema anapiga hela mwiteni naye apige hela. Mpeni hata wiki kama hajakimbia. Mpeni jengo tu peke yake. Mpeni kila kitu na vyombo wiki, utakimbia mwenyewe. Ukiona anapiga hela wale, wamepanda kwa machozi, wanavuna kwa kelele za shangwe. Usiseme tu maneno, mfuatilie historia yake, alianzia wapi, amefikaje hapo. Kamuulize Lusekelo atakwambia. Ehe, kamuulize Nayoth, Mwasoti wa Assemblies of God, Nayoth Mabibo, kamuulize ametokea wapi. Kamuulize Mwingira Giant, kila mahali pana kanisa. Kamuulize Josephat Mwingira wa Efata atakwambia ametokea wapi. Usiseme tu bila kujua historia yao, anapiga hela. Kawe kapige hela, kwani wewe hutaki hela? Wewe unataka nini? Unataka karanga? Unataka hela pia, kapige hela kama rais namna hiyo. Hawa vijana waacheni wasonge mbele. Kuanzia kanisa ni ngumu. Wewe unafikiria kuanzisha unaogopa. Ndio maana zile makanisa yetu unakuta kondoo wa kurithi, wana sadaka, wana kila kitu. Unawarithi. Ndio maana ngumu wakati mwingine kuanzisha mwenyewe, watu wote wanaogopa. Mtii taratibu za kanisa, uanzishe watu wakufuate. Sio wewe wakute watu kama kondoo wa kurithi. Hiyo sio kanisa. Hiyo ni makusanyiko ya dini ya. Kanisa unaanzisha, hakuna mtu hata mmoja. Kila aliye na kiu na aje kwangu anywe. Kama alivyofanya Yohana Mbatizaji, amekwenda kule nyikani, hakuna hata mtu mmoja kule. Watu wakaenda kumfuata. Walisikia sauti ya mchunga. Sio mchungaji unafuata kondoo, kondoo anafuata mchungaji. Na hiyo ndio ngumu hiyo. Hey, kuanzia kanisa waache wapige hela, kina MC Pilipili songeni mbele, kina Masanja songa mbele. Anzisheni hata vijana wengi, nyingine acheni hizo kazi, njooni. Kama mtu anaona rais watu wanapiga hela, aje hapa nimwanzishie kanisa. Viti nitampa, kila kitu nitampa kama hajakimbia mwenyewe. Unatarajia sadaka, na sadaka kama kubeti. Huwezi kujua mtu ana shilingi ngapi mfukoni. Unaweza ukakauka sauti ametoa jero. Mwisho ukihesabu sadaka unalia, ndio hela iliyotolewa hii. Wapiga vyombo wanakusubiri kule. Vyombo umekodi, viti umekodi, jengo.